Yaani mdudu kama nzi anaishi kwenye vyakula, lakini matunda ndio sehemu pendwa kwake. Kwa hiyo sasa inabidi uwe na mazingira rafiki ambayo yatamfanya mtu kuamini kwamba pale pamoja na hali yote, ila pale kuna matunda smart.
Okay.
Ndio sisi Matunda Point.
Pasafi, yes. Mm.
Ukija ukiona, yani huwezi kuhesitate kwamba hapa ukifika tu naomba matunda.
Mm.
Huwezi kuwaza kuhusu usafi kwa sababu muonekano wa wafanyakazi, muonekano wa ofisi, muonekano wa biashara ilivyo kwa ujumla ni biashara ambayo ipo katika mazingira masafi.
Okay. Mm. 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 Unaendaga kufungasha mizigo mwenyewe?
Yes. Yaani ndio kitu ambacho sijawahi kumpa mtu afanye.
Sasa sisi unafanya kazi pale baba.
Ndio hapo sasa.
No, unajua hizi biashara zetu ndogo ndogo na kila mtu lazima ajue hichi hapa.
BCA.
Unapofanya biashara kuna engo lazima ujue inakuhitaji.
Mhm.
Au unaogopa kupigwa?
Mm.
Sio kupigwa tu, sio kupigwa. Mimi sizingatii sana kupigwa.
Mm.
Eh.
Nachozingatia ni ile quality ya product ambayo inakuja mezani kwangu.
Na lazima uione mwenyewe.
Hicho tu. Yaani unajua ukiwaza pesa kwa haraka mapema huwezi kuipata.
Mm.
Yaani unatakiwa uwaze kwanza kuhusu product inayoenda sokoni.
Okay.
Mteja wangu ambaye anafunga safari kutoka Posta, anakaa Goba, anasema ngoja nipitie Sinza kwa Matunda Point nipate matunda niende.
Mm. Mm.
Akija kesho anakuja labda anakuta matunda ni mabovu.
Mm.
Manake tayari ameshachoma mafuta, lakini ile trust inapungua.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa uuzi unapoteza.
Yeah.
Lakini kama nikiwa na consistency ya kuuza matunda ambayo ni classic, nitamleta mtu yote kutoka kona yoyote Dar es Salaam atakuja kununua matunda.
Mm. Mm. Okay.
Yes, kwa hiyo mimi ninachozingatia sana ni quality.
Mm.
Mimi kwangu kwani yani bora nikuuzie kitu kwa bei kidogo na nakwambia leo mazingira yalivyo imepanda kidogo, lakini quality thing.
Sio mazuri. Mm.
Upate matunda mazuri, matunda masafi, matunda yenye muonekano.
Okay.
Yes.
Sawa, changamoto zake zikoje hususan kwenye biashara ya matunda?